Usiwe na wasiwasi kwa kuolewa mke wa pili, hilo si tatizo ati. Ehe. Kwenye mahari tupunguziane punguziane kwa sababu mke tatu hiki. Ngoja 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 kidiki mke wangu apiga, ngoja. Mke wangu mpenzi.
Weye bwana weye, kunatoka kwa kutoka huko kuna kuja kunaniletea mie mijimbi. Mie sitaki mijimbi, sebu pika mijimbi mie leo. Sasa nsemavyo mie, ukoliko kunda kukwaya, kama ujeja na mchele umu leo hungii. Ukija na kukwama umu, maana huishi kwenenda mume gani weye? Usiyesikia kusiela kazi kazi. Kila siku alisha ntu jimbi na hogo chungu amba umuume, ukija na kukwama umu.
Ushakata?
Fedheha fedheha gani hii? Jakamoyo, tifu, aibu, eh? Ati naoa. Si bora kwenda kutafuta gogo basi ukaleta humu ndani ukajua kama mimi nina gogo humu ndani ukija wakalia kitako. Nishatoka bondeni kwangu huko. Narudi Dodo. Na mkungu wangu wa ndizi ntwike safi. Naja ndani ntonke hayupo. Heshi kwenda. Mjomba, mimi wallahi ninge namwacha. Mjinga usiuwezi.
Eni njomba. Mkwema?
Ah, salama. Naona una jiti kubwa. Kunitoka kote huko hajanipigia mesu wake hapa.
Saidi njomba mesipigisi wake vyo. Mie najipechura nyama iliyobaki kwenye pengo. Maana mke wangu leo kwa kanjikorofisha kabisa kisawasawa. Kanjichomoa huko.
Ah, wewe wapendwa. Basi nakwambia leo mke wangu kanipikia ndizi lakini safi sana. Manake nakwenda pale mapofu pale. Kuna sehemu hivi, kuna kijibanda hivi. Pana utumbo. Nachukua kilo hizo 3.
Tatu.
Ndaingia gengeni pale. Nachukua matungule yale. Baadaye napeleka nyumbani huko. Ndakwambia kipande cha ndizi, vipande vitatu vya nyama. Hapa nilipo nakwambia ni taabani.
Saidi njomba we. Toto.
Aka. He.
Baba hayo ni madogo. Saidi njomba hayo ni madogo. Ngoja nikwambie yale nikutamie kwangu. Mke wangu leo kanajichomoa kwangu huko. Kana kwenda ichukua nyama kwenye bucha safi iliyokuwa haina mfupa.
Lo.
Kana chukua na mchele ule upata wamba mkono ule. Basmati ule. Kilo 2.5. Mbatata kana chukua kilo 27.
Mrahisi siku hizi kidogo.
Kana chukua na vitunguu maji kilo 9.5. Mie nakwambia kana lipika pilau, nakwambia pilau lile toka mjaliwe Saidi njomba mimi sijaliona hapo tena kujaliona kwa mke wangu.
Na hata kuniagizishia uniagizishia.
Nataka kuita vipi na kumpikiwa ndizi? Hapa kungulia ndizi na nyama we. Kumpikiwa ndizi na utumbo. Kulia ndizi nile pilau yangu. Hapa jatosha baba kwenye juisi ndo kamaliza hasa. Kanafanya juisi ya matunda. Mwenzangu. Kwanza kanaanza na pensheni. Kanachukua na malimao ya kilimo yale. Parachichi kanakuja na ndoo 7 parachichi. Nakwambia juisi hiyo si juisi ntende ya debe Saidi njomba. Kama utaiti hapa kwenye shati basi utafika nayo Kiantwanga. Na moja niliolisahau baba, mapapai. Mapapai 27
Na kama utapata yale wenyewe yale.
ya kilimo. Hapo ingemaliza sema helipata ya kilimo.
Kampata ya kawaida ya mapapai na unga. Sasa mimi Saidi Njomba nasema mpite hapa nije nikuone tu. Hapa nilipo nakwambia kitumbo mbwi. Najikaza angalau nachukua chukua mazoezi nisije kugwa njiani kwa pumzi mbaya. Nasema mpite hapa nganku jambo se ndugu yangu na nikupe sifa zilizonikuta kwangu leo. Niache nde zangu.
Haya.
Kwa hiyo Saidi Njomba tutaonana eh?
Baadaye. Mjomba. Wallahi lazima yule pale alipotoka hapa ana mwase mtupu ule. Kunifahamu eh? Yule pale alipo anuka njaa na yutaba ni pale alipo. Tangu asubuhi hajapata hata ule muhogo wa kutafuna ule. Lakini sasa kantumia hekima. Chanifahamu eh? Mambo ya nyumba ni siri. Chanifahamu eh?
Ndio.
Mimi hapa ninazungumza mengi kuhusu mkweo.
Mjomba, basi mimi kizani mwangu hata kampondavo pale.
Ah, sasa mtu kumponda kama hapa. Yule kankuja hapa mara moja, kwa hiyo atakajua siri zangu za ndani. Hiyo haiwezekani. Sasa na wewe nakufunza. Nikikupiga don siri ya mke, basi lazima ufuate nyayo zangu. Ushanifahamu eh? Wewe mke wake fanya nani, we jipige vibao, jikurukuche utakavyo, lakini akitokea mtu tafadhali kwanza jibane kidogo, utakujaibika. Maana ukisema huyo yule naye nitakamwacha, uenda tafuta mwingine. Ukija na vituko kushinda ule muacha. Ukisema anda kwengine, yani yeye ndo kabisa kanyafunika hasale mambo. Kwa hiyo utahangaika kweli kweli. Kilichobaki ustahamili tu, usijambige mwanangu. We garagara mwako we, akija kankuja, hekuja basi.